Hii ni Uhondo TV, jina langu ni Fadhili Komba, nayo taarifa kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. A. Uteuzi wa mawaziri. Amemteua Profesa Palamagamba John Mwaluko Kabudi mbunge, ameteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa Afya. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Mhagama alikuwa waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Na Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana ameteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Chana alikuwa waziri wa Katiba na Sheria. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Angeline Justin Kairuki mbunge ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais. Uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali na jaji wa mahakama ya rufani. Bwana Hamza Johari ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Johari alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga TCAA. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jaji Dr. Elieza Mbuki Feleshi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Bwana Samuel Maneno ameteuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maneno alikuwa msaidizi wa rais sheria. Bwana Maneno anachukua nafasi ya Balozi Profesa Kennedy Gastorn ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais sheria na mikataba. Na Dr. Ali Saleh Possi ameteuliwa kuwa wakili mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Possi alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi.